Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Habari za uzima tena, mpendwa mtazamaji wangu, mfuatiliaji wangu, wewe ni wa thamani sana na kupenda sana. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Naamini kwamba kila siku Mungu anaweza kanipa kitu cha kukupa. Sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja kuhusu wanaume wenzangu. Wanaume hasa ulieoa na una familia. Kwa utafiti mdogo nimeanza kugundua kwamba kuna wakati wazee, mwanaume kwa sababu yeye maisha yake huwa anafanya kazi ngumu siku zote. Sasa akizeeka, amestaafu, amezeeka, hana nguvu, automatically anakosaga kitu cha kufanya, kwa sababu mwanamke yeye kazi zake huwa ni nyepesi tu za jikoni, anapika, anafanya nini. Kwa hiyo hata akiishiwa nguvu, akizeeka pamoja, yeye uwezo wa kuingia jikoni bado anao, lakini mwanaume kwenye yale majukumu yake aliyokuwa ameyazoea hana tena, hana uwezo tena. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nimegundua mwanaume anakuja kuanza kuhitaji msaada mkubwa sana, anahitaji msaada mkubwa kuliko mwanamke, kwa sababu majukumu ya mwanamke yako vile vile, nakuta yako level ile ile, kufua, kupika, kufanya nini, kufagia, hayo nakuta anayamudu tu mpaka dakika za mwisho. Tatizo ni mimi mwanaume. Sasa hapo unakuja kukuta mwanaume anahitaji huruma sana ya mwanamke na huruma ya watoto ili aishi vizuri, maisha yake yawe na amani. Sasa basi, ule ni muda ambao anaanza kuvuna kile kitu alichokipanda kwenye moyo wa mwanamke na kwenye mioyo ya watoto. Ni hivi, mwanaume ukiwa na nguvu, tukiwa na nguvu, tukiwa vijana, tuna mikwala mingi sana, tuna ukorofi mwingi, tunaweza tukalukaluka sana, lakini heshimu sana huyo mwanamke. Uzee unakuja my brother. Waulize wazee waliopo jirani unaoishi nao, unakuta kuna magonjwa na maradhi, anahitaji yule yule mwanamke aliyekuwa anamrudia asubuhi ndo ampikie uji. Sasa pale ndo utakapogundua kwamba nilichoweka mle nini. Halafu kitu kibaya zaidi, watoto. Watoto huwezi kuwatenganisha, moyo wa mtoto huwezi kumtenganisha na mama yake hata siku moja. Yaani ile bondi ya upendo mtoto na mama ile iko natural, yaani iko natural kabisa, huwezi kutenganisha. Sasa kuna wengine, kuna wanaume wengine, kuna wazee wengine wanapata shida, wanazeeka vibaya kwa sababu tu waliwatesa wake zao, alafu na watoto wakishuhudia. Ni kitu kibaya sana, usithubutu. Kijana ambaye bado ni kijana, mwanaume wa makamo, usithubutu kufanya huo ujinga. Nataka nikwambie, hawa watoto ndo hawa hawa utalipia ada chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu namlipia, alafu mwisho wa siku anamaliza anakwambia hakuna kama mama. Atakwambia hakuna kama mama. Sasa pale kama huyo mama uliwahi kuwa unamtandika makofi, wanaona watoto wanafanya nini, unafanya nini, unamtesa, unamtukana, wanaona. Nataka nikwambie utakuwa umefanya kazi ya bure kabisa, umetimiza tu wajibu, lakini kwenye mioyo ya watoto hujaingia. Utakuja kushangaa ni mlalamikaji, mlalamikaji, mzee unagubu, una matatizo, watoto hawakujali, wafanyi nini. No, unavuna ulichopanda. Ogopa sana hii bondi. Na kumbuka kwamba pia urafiki wa mwanamke na mtoto na mwanaume na mtoto una tofauti. Mwanaume huna uwezo wa kumwambia mtoto kwamba nilimwacha. Sasa hii nazungumza kwa ajili ya wale watu ambao inawezekana hata umetengana na mama yao, imetokea bahati mbaya imetengana na mama yao. Mwanaume huna uwezo wa kuambia watoto kwamba nilimfumania mama yenu nikamwacha. Uwezo huo huna. Ila mwezio mwanamke ana uwezo wa kumwambia mtoto yule baba ni shetani na nini na nini na nini, akajaza kila kitu, mambo kibao.
Be careful. Penda watoto, penda mwanamke, si kwa sababu ni mzuri sana, si kwa sababu ana tabia mbaya sana. Tunawekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tunataka tuzeeke vizuri, tuzeeke tukipendwa, tuzeeke tukiwavutia watoto, tuzeeke tukiwavutia angalau anaona ni rafiki. Hata kama kuna makosa unasamehe, unapuuzia mambo ya ujana ujana haya, mambo sijui mmekosana mmefanyana nini, mengine yapuuzie. Tunawekeza kwa ajili ya baadaye. Tunawataka hao watoto angalau waje waseme kitu, waseme baba, tumesikia baba anauma, hatuwezi kulala usingizi, hatuwezi kukubali kulala. Lakini kama ulilukaluka ukaumiza familia, watakwambia subiri kwanza. Lakini wakisikia mama yao, ndio maana nakuta kuna wakati mwingine mtoto anampigia simu mama yake, hela zote anamtumia mama, afu ndo amgawie baba. Sasa zinafika vizuri au zinafika kikamilifu, zinafika nusu, I don't know. Ni kutegemeana na nini, na muundo ulioweka kwenye familia. Na wakati mwingine, yani sijui nisemaje, wakati mwingine imekuwa kama vile hujawazoesha yani kuwafikia watoto. Bahati nzuri hiki kitu kuna mtu mwingine, kuna mchungaji mmoja simsemi, aliwahi kukisema pia kwamba unapogawa, kwa mfano nalipa ada, jifunze hata kuwakusanya wale watoto kwamba hii hela nakupa, hii hela nakupa. Hii ya kuagiza agiza hii, unaweza ukakuta yeye mpaka anakuambia kwamba natumia jasho langu na hangaika mimi, ili mradi tu awe amekuchukia. Wenzetu yani akikukasirikia silaha yake huwa ni maneno, ataongea maneno yoyote yale. Na najua hata wanawake pia mnanisikiliza, tujaribu kuadjust hao watoto ni wa kwetu wote, jaribu kutengeneza upendo, wampende baba yao pia, kwa sababu thawabu ya watoto ni kuheshimu wazazi wa pande zote mbili. Sasa jaribu angalau kitu kama umepewa uwape, sema kuwa muungwana kwamba ameniagiza baba yenu, amenipa baba yenu na ametoa hii hela ya mwisho, anasema hali yake ni mbaya kweli kweli. Kwa hiyo mthamini na umshukuru, mwambie asante, awe na uwezo wa kusema asante baba, kwa sababu hapa kina baba wengine hawajajifunza ile kwenda kuingia kwenye mioyo ya watoto, kukaa kuzungumza nao, mwanangu natoa hii hela na nini na nini, anaweka hapo anaenda kazini, anaweka hapo anaenda kazini. Sasa baadaye akizeeka, taarifa watoto hatakuwa na taarifa kwamba baba alikuwa anapata shida, anaumia kwa ajili yetu. Jitahidi sana tutengeneze familia, tuunganishe. Hii ni timu. Baba, hiyo ndio timu yako, ndio watu wako watakaoenda nao mpaka mwisho. Mama, hiyo ndio timu yako ambayo utaenda nayo mpaka mwisho. Usiache hata mmoja abaki nyuma. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.